Meneja wako akampigia na meneja akasema kweli imeahirishwa, nimeongea nao. Kwa hiyo pale nikawa nimeondoka. Kwa hiyo akanipeleka nikaenda shule, akaniacha shule usiku, nakumbuka saa 2. Akaniachia kipindi hicho kama milioni hivi na kitu. Akaniambia kesho utakuja tukupa nani, utakuja usaini. Wewe shika hii kama ya shule hapo.
Sasa
Kwa hiyo kwenda chumbani umejifungia na hesabu kipindi hicho shule milioni kama na 500,000. Kwa hiyo Nikakausha.
mamilioni kwa wakati ule.
Kwa hiyo na kesho kile akanipigia. Wakanipigia nikaenda kusaini tu asubuhi. Watu ndo wakasema eti baba kanizuia.
Sasa
Kumbe hamna, wenyewe walichelewa. Kwa hiyo pale walipokuwa wanasainisha wangewahi ningekuwa nimesha saini. Kwa hiyo ningesaini Simba. Kwa hiyo Yanga wali intercept.
Kwa hiyo Simba walichelewa wenyewe.
Walichelewa pale wenyewe.
Sawa sawa Jerry.
Sasa
Bana Tegete, tuzungumze sasa walau kwa mchezo huu wa dabi, nyinyi ambavyo mmecheza. Binafsi nyinyi kama wachezaji, wanasema tabia za michezo kama hii huwa haibadiliki hata miaka ikienda ikarudi vipi.
ndio.
Michezo kama hii huwa inakuwa vipi nyinyi kwenu wachezaji binafsi, pressure ya mchezo?
Yeah, of course huwa kuna pressure kubwa sana, lakini mimi naonaga pressure kubwa huwa kwa kipa na mabeki. Watu wa mbele huko pressure inakuwa ni kosa goli si kawaida. Sasa nyuma huko kufungisha hata bahati mbaya unaweza kusikia Halima kauza hapo liwa. Si unajua mtu anaweza katoka tu kwa Vingunguti au Jombo huko anakuambia wewe tumemuona anaongea na viongozi, kumbe hata hamna. Ni ile pressure hataki kufunga.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hata mechi hii itakuwa na pressure kubwa sana kwa sababu Simba sikashafungwa sana. Kwa hiyo atakuja ahakikisha anapambana ili waweze kushinda. Na Yanga wenyewe sasa si unajua kwa taifa sasa hivi wao kwa hiyo wanataka ubingwa. Kwa hiyo na yenyewe mechi hiyo wataitaka tena.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mimi pia atakapojiandaa vizuri ndio atapata ushindi.
Anko, hiyo scenario ushakutana nayo kwamba ya kuhisiwa kwamba umeuza mechi, kwa mfano Simba na Yanga?
Ya Simba na Yanga kwa upande wangu mimi sijawahi. Mimi sikuwaga naniamini na wafunga funga Simba, kwa hiyo walikuwa wananiamini. Mimi sijawahi kukutana nayo.
Hii mechi kwako wewe anko, kwa uzoefu wako na uzoefu wa ligi au uzoefu wa mchezo wenyewe wa dabi, lakini pia wa mpira wa miguu kwa ujumla, unavyoona mchezo huu utakuwa ni mchezo wa aina gani?
Sijawahi. Mchezo ambao utakuwa ni mgumu pia ni mrahisi. Ni mchezo ambao kama watafungana utakuwa na magoli mengi sana kwa sababu timu zote sasa hivi ziko vizuri. Labda Simba tu labda asiingie na ile pressure kubwa, si nimefungwa siku nyingi nikapambana. Yanga umeona sasa hivi wachezaji wao wale wachezaji wao wanabadilikia tu momo uwanjani. Si unajua wachezaji fulani wana akili sana. Yaani wana akili, yani wanakuwa na mbio jioni sikujigawa tu. Kwa hiyo sasa unaweza kuwa unatoka unakutana na Chuji anakupa nauli labda au Ngaza, kwa hiyo ndo anakutangaza shilingi 50 kipindi hicho. Ndio hivyo.
Lakini ilikuwa moment nzuri kucheza na wakubwa ambao wametangulia kwenye soka na kwa kipindi kile.
Sana sana. Sababu ni kipindi ambacho nimecheza na wachezaji, nilikutana na wachezaji wakubwa wengi, afu ni wachezaji kweli. Si unajua zamani mimi naonaga zamani talent walikuwa ni wengi kuliko sasa hivi. Yaani sasa hivi wachezaji wengi sio talent. Si unajua wachezaji wengi sasa hivi ile kila mtu ashaona Samatta katoka, Msuva yuko nje, kwa hiyo ameshaona mpira sasa hivi una hela, kwa hiyo kila mzazi anataka mtoto wake akacheze, si unajua?
Sawa sawa.
Na tofauti na zamani, yani wachezaji wengi wako kwenye makademi. Yani kama mimi kipindi niko Makongo pale. Kwanza Makongo tulikutana na mafaza kibao, yani kabla sijaanza ligi wakina Kaseja, sio wakina Pawasa, sijui hao wakina Kiemba, wakina Lonyanda, sijui wakina nani, wengi sana.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hata hivyo nimekuja kucheza mimi kwa kipindi nacheza mimi mastrika pale Yanga kina Mwaikimba, kina Abdul Ramazani, sio kina Bula Joshua, huku wako kina Emmanuel Gabrieli, wakina Bobani, kina Mgosi, hebu fikira kina Machupa. Yaani zote hizo talent, yani unajua mpira. Kwa hiyo ilinisaidia sana huko nani haraka haraka.
Sasa wanasema washambuliaji wengi wa sasa ambao tuko nao wazawa hawadumu na hawakai kwenye ubora wao kwa muda mrefu.
Ndio.
Nyinyi mliwezaje na una nini cha kuambia washambuliaji wetu?
Mimi of course naona labda washambuliaji wengi wazao sisi wa Tanzania sisi huwa wavumilivu, sio tu wavumilivu. Sisi wenyewe ndio huwa tunawapotezaga maneno labda kwenye vyombo vya habari nini, au yaani ile kwa motivate kama wachezaji wa nje. Mchezaji wa mzao anaweza akakosa goli tu, bwana tunakutana nao huku disco nini, tofauti wakisha na watu wa nje wanaamini sisi wa kwetu rahisi sana kuwapona. Kwa hiyo kama una moyo mdogo inakuwa inakatisha tamaa. Umeona?
Sawa sawa.
Ndio. Unaona hiyo.
Bana, haya ni ya Jerry Tegete na umezungumza mengi anko.
Ndio.
Umezungumza mengi. Hivi hii anko ilitoka wapi?
Wapi?
Anko.
Anko basi tukitana anko tunapenda sio anko basi.
Na kama kawaida kanisani bado naenda je?
Ma lazima sisi unajua.
Rosari kila siku kifuani. Sasa tangu nimeanza kuona.
Lazima. Lazima.
Sawa, so kwa kumaliza bwana, kwanza niseme tu pole na msiba kwa sababu nadhani umepoteza mtu wako wa karibu kwenye familia ya mpira, pia alikuwa ni nyota.
Ndio. Sana. Sana. Sana.
Pengine kwa watu ambao hawamjui yule ndugu yetu, tuambie alikuwa anaitwa nani na ukaribu wako wewe na yeye ulikuwa vipi, na kwenye familia ya soka alikuwa ni mtu wa aina gani?
Kwanza nashukuru wangu kwa kukumbuka hilo. Yeah, of course Nelson Kimati licha kuwa ni mchezaji ambaye tumecheza naye, ni mdogo wangu, pia ni mtu wangu wa karibu, nimelala naye, nimeishi naye, nimekaa naye nyumba moja yani.
Mm. Mm. Mm.
Umeona, ni familia yangu kabisa.
Mm.
Ya kweli of course kafariki juzi, amecheza Yanga, kacheza Prison, kacheza Toto.
Tanzania Prison, yeah.
Ya ndio. Kwa hiyo ni hapa hapa akakulia hapa, watu wengi wanamjua. Na pia nashukuru umenikumbusha, kesho pia wanaaga Kiseke pale, Kiseke B karibia na nani pale na gani Kibosho, karibia na Kibosho opposite. Kibosho ni bao lakini kwa opposite ndo wanamwaga kesho. Wanamwaga kesho kwa safari ya kuelekea Moshi. Kwa hiyo kwa yote mwanamichezo atakapopata nafasi kesho pale kuanzia saa 4 hivi watakuwa wanaaga pale na kuondoka kuelekea Moshi. Mazishi ni Alhamisi. Ndio, kesho ilikuwa ngumu kwenda kuzika kwa sababu unajua Jumatano majivu. Wamewapa watu muda wakaswali wakapake majivu, ndio. Ndio wangu.
Sawa, pole sana.
Sawa sawa.
Bwana, shukrani sana.
Asante bwana.
Sawa.
Haya. Haya.